Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewataka watumishi wa umma na viongozi wa umma kutimiza wajibu wao ipasavyo wa kuwahudumia wananchi kwa kufanya kazi kwa uadilifu na kutenda haki wakati wote wanapotoa huduma, ambapo amewasihi kufanya kazi kwa hofu ya Mungu na kuachana na tabia za kuwapa kesi wananchi wasiohusika na kesi hizo. Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati akiongea na waumini mara baada ya kushiriki ibada ya mwaka mpya katika Kanisa Katoliki parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kiwanja cha ndege Dodoma, ambapo amesema ni vema viongozi wa umma wanapotunga sera na sheria kuhakikisha zinakuwa na manufaa kwa wananchi wengi. Amesema ni muhimu wa Tanzania kuendelea kukemea na kupinga utengano, udini, ukabila pamoja na siasa za chuki, na pia amewasihi Watanzania kufanya kazi kwa bidii, maarifa na nidhamu ili kuinua maisha ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Na pia amewaasa Watanzania kulipa kodi halali ili taifa liweze kupata maendeleo ya haraka. Dr. Mpango pia ametoa wito kwa Watanzania kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Vile vile amewasihi wazazi na walezi kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuanza shule kwa mwaka huu wa 2024 wanaanza masomo yao na wakati wote kufuatilia maendeleo ya watoto hao shuleni.
Sasa tunapoanza mwaka mpya 2024, ninawaomba wanakeindege wenzangu na Watanzania wote tudumishe haki, tudumishe amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Tukumbuke maneno ya Baba wa Taifa, mtumishi wa Mungu, kupinga utengano, kupinga udini na ukabila, siasa za chuki. Lakini la pili, Tanzania yetu itajengwa na sisi Watanzania wenyewe. Wengine wanaweza kutusaidia, lakini lazima tuendelee kufanya kazi kuinua maisha ya familia, ya mtu mmoja mmoja na ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tuchape kazi kwa bidii, maarifa na nidhamu, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye viwanda, iwe katika utumishi wa umma, iwe kwenye biashara. Shughuli zote ambazo zinaboresha maisha ya mwanadamu tuhakikishe kwamba tunazifanya kwa hofu ya Mungu. Mara nyingi huwa napenda kuwakumbusha wenzangu kwamba kazi zote njema ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuzifanye kwa uwezo wetu wote na akili ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tukumbuke pia katika kuijenga nchi yetu, ni waombe wa Tanzania tukumbuke kulipa kodi, kodi halali. Tumpe Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Januari inaanza leo. Napenda nitumie nafasi hii, upande wa serikali tumefanya jitihada kubwa, tena tumetoa maagizo magumu. Wakuu wa mikoa wamepewa muda mfupi sana, wale ambao hawajakamilisha madarasa. Kwa hiyo nataka kuwaomba Watanzania wote, peleka watoto wote wenye umri wa kwenda shule wawapeleke shuleni, lakini pia tufuatilie maendeleo ya watoto kule shuleni. Usisukumie tu shuleni ukaacha. Mwenyezi Mungu alitupatia Tanzania nzuri, tuitunze nchi yetu, tutunze mazingira yake na usafi tufanye. Watu wasiendelee kutupa takataka. Tunajenga barabara, tunaweka mifereji, watu wanageuza mifereji ndiyo maeneo ya takataka. Hapana, tuanze mwaka 2024 tudhamirie kuifanya Tanzania safi, tuwaachie watoto na wajukuu wetu nchi nzuri inayopendeza. Tumsifu Yesu Kristo.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store Au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.